Upande wa vituo hivi viwili kuna vijana 57 ambao wako na tayari mpaka leo wamenunua ng'ombe wangapi jumla?
500.
Ng'ombe 500. Kwa bado wanadaiwa ng'ombe 100 ili wakamilishe ile idadi ya ng'ombe 600 waanze kazi ya kunenepesha rasmi. Kwa hiyo mbele yako ni baadhi ya vijana, wengine wako minadani saizi kununua ng'ombe, ndio baadhi ya wanufaika wetu, wajasiriamali, wawekezaji wanaotegemea watarajiwa ndio wako hapa, watakuwa wamepata maarifa ya kutosha kwenda sasa kuwekeza huko, na tutaunganisha na watu wa fedha, lakini pia watu wa NARCO kwa ajili ya vitalu vyao kwenye mashamba yao kule, na hata halmashauri tunazihamasisha kuandaa vitalu kwa ajili ya vijana, ili baadaye tuwaunganishe na watu wa mabenki, na tunawaandaa hata pia kuandaa mipango biashara ambayo inakopesheka, kwamba kitoka hapa tayari alishaandaa mpango biashara, amejifunza namna ya kuendesha biashara ya unenepeshaji, biashara ya ufugaji kibiashara.
Ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nimefurahi kuwaona sana. Tumeshauriana na wenzangu tukasema hili jambo mnalofanya hapa ni kubwa sana, nzuri sana. Na ili Watanzania vijana wengine wapate kuwaona na wajue mnachokifanya na wajue serikali yenu ya Mama Samia inafanya kazi gani kwa ajili ya kuhamasisha vijana katika sekta mbalimbali, na sekta hii ya mifugo ni mojawapo, kwa sababu eneo la Mabuki ni kubwa sana. Sasa kama hawa watazalisha na kunenepesha ng'ombe kwa hawa 60, maana yake wananenepesha ng'ombe
600 kwa raundi moja.
600 kwa raundi moja.
Yes.
Kwa muda wa miezi mitatu.
Yes.
Sasa kama facility zenyewe za investment ni hizi, twende tukaangalie, tusema bwana, investment hii, ofisi iko wapi? Ndio ile kule, sio?
Yeah, bado hatujajenga kitu, tutajenga na ofisi.
Lazima pawe na ofisi, lazima pawe na warehousing, lazima pawe na nini. Sasa kwenye eneo hili kwa upana wake wote, sio lazima zote ziwe concentrated hapa. Kuna mengine tutapeleka huko chini kama maeneo ya hapa, tutatengeneza miundombinu ya kufikia. Lakini tuangalie kwamba kwenye concentration hii facility kama hizi ambazo zinabeba ng'ombe 600 kwa wakati mmoja zinaweza zikaingia ngapi. Ikawa hiki ni kituo cha taifa cha vijana kuja kama hivi kujifunzia kuhusu fattening. Na lengo letu kama serikali ya mkoa ni kwamba mkishakuja hapa, umekaa hapa mwaka mzima. Ukitoka hapa ukienda CRDB au NMB, umeonesha cheti kwamba wewe umetoka kwenye kituo cha Mabuki na capacity yako ilikuwa ku maintain ng'ombe 10 kuzizungusha na kurudi. Sasa wanasema wewe peke yako unaweza kufanya ng'ombe 40 na unaweza ukawamudu. Unaangalia investment yako, uwekezaji wako ulikuwa gharama shilingi ngapi, na kuweka kisima cha maji na madawa na kadhalika, na ununuzi wa ng'ombe, ng'ombe 40 ni milioni 10. Sasa unakwenda unakopesheka, unasema kujenga ili banda na ng'ombe na kadhalika na kuweka kisima, nikipata milioni 50 ni uwekezaji unaonitosha mimi na nitarudisha. Sasa that is how you should think.